Ukiachana na hiyo story bana, story nyingine kutoka pande za Bongo inamhusisha YJ, ni producer lakini pia ni mwanamuziki, tunamfahamu mshikaji, right? Anasema kwamba Barakah The Prince licha ya kuwa na kipaji kikubwa hana nidhamu. Hii ndio inasababisha awe yuko down siku zote, na hicho ndio kitu pekee ambacho kinapelekea akorofishane pia hata na baadhi ya wasanii wengine. Hii ni kutokana na kuwa diss, kuwazungumzia vibaya kwenye ngoma ambazo wanakuwa wanazifanya, maybe kutokana na kauli ambazo amekuwa akizungumza Barakah The Prince, ndio maana YJ ameamua kuyazungumza haya. So anapiga story na E News ya EastAfricaTV. YJ, what's up?
Mtu yote mwenye akili timamu hawezi kuzungumza vitu kama hivyo. Kwa hiyo alichoachia yeye ni iko imetulia utulivu au makelele naye.
Anasema asilimia 85 ya ngoma ambazo zimeachiwa ni makelele, yani hakuna muziki mzuri. Yeye kama msanii. Sasa wewe ukiwa mmoja kati ya watu ambao wameachia achia hizo ngoma hizo, wewe unaonaje hayo maono yake?
Mimi kwangu sijaachia muziki wa makelele, nimeachia muziki mzuri. Kama kaachia muziki wa makelele, kaachia yeye. Siku zote mimi natoa vitu vitamu kutoka moyoni kabisa.
Okay.
Yes.
Na unaposikia msanii ana disi ngoma ambazo wenzake wameachia au kazi za wenzake, wewe ukiwa kama msanii unamchukuliaje?
Ni mtu ambaye ameshasaliti amri au mtu ambaye alishachoka, alishaona kila anachokifanya kwake hakiendi. Kwa hiyo inabidi asaliti amri aweze kutrendi, ibidi atafute vitu vya kuzungumza ili aweze kurudi mjini, lakini bado atachukua muda sana.
Okay. Unataka kuniambia kwamba Barakah The Prince ameshindwa kwenda na kasi ya muziki ambayo inaenda?
Hakutumia uwezo wake aliokuwa. Jamaa anaimba sana na uwezo mkubwa sana.
Okay.
Ni vitu vidogo vichache, nidhamu, heshima, hekima. Ukiwa vitu hivyo ukikosa huwezi kufika mbali.
Okay.
Ukiwa na kipaji au umesoma sana, huwezi ukapata kazi hapo hapo isipokuwa na heshima na hekima.
Okay.
Kikubwa ni busara ndio zitakufanya ufike sehemu unayotakiwa kwenda.
Okay. Alishindwa kutumia nafasi yake vizuri Barakah.
Hapendi kutumia nafasi yake, uwezo wake mkubwa.
Okay.
Ana uwezo bonge la msanii.
Okay.
Yaani ni bonge la msanii. Kinachomshusha ni hekima na busara na heshima.
Kwa hiyo ametoka kwenye usanii amerudi kwenye usikilizaji wa nyimbo za wenzie. Yaani ameona kwamba bora nisikilize tu afu nitoe maoni kwa sababu kushindana kumenishinda.
Sasa ushaona mtu kabisa kashasaliti tayari wewe. Yaani kashaona chisemu mimi bora nikae pembeni niwaachie wengine. Kwa sababu kama ungekuwa ni msanii ambao unafanya vizuri, ungekuwa na base kwenye ngoma zako.
Okay.
Unaangalia kitu gani nafanya, kitu gani na nifanye kitu gani ili watu wa Tanzania waweze kuwa kufocus na mimi kuangalia kitu gani ninachokifanya.
Okay.
Yes.
Huwezi kutumia muda wako kusikiliza wenzako wameachia nini.
Unaweza kusikiliza, lakini unachokisikiliza huwezi kupata kitu kingine.
Okay.
Unajua mtu unapokaa unasikiliza nyimbo mwenzako ukaipenda, mimi nataka nifanye kitu kizuri zaidi ya hiki.
Okay.
Lakini ukiwa unasikiliza nyimbo ya mwenzako ukasema makelele, wewe ulichokiongea ni kitu ambacho hata hakistahili wala sio kizuri.
Okay. Okay.
Yeye kajitahidi kufanya kitu kama kile. Vipi unamwambia mwenzako kafanya kelele?
Okay.
Fanya kitu kikubwa, kitu kizuri, mwenzako aone.
Okay.
Usiseme makelele. Wanatumia nguvu wengine kwa ajili ya kufanya kitu kizuri. Unatumia akili kufanya kitu kizuri. Sasa kwa hiyo kila mtu Tanzania nzima tuliachia ngoma wote makelele. Kwa hiyo nakuingia akilini.
Asilimia 80, na maana asilimia 15 tu ndo wale ambao wamefanya vizuri.
Ukaona wa Barnaba anaimba makelele.
Inawezekana kawa kwenye zile 15 zilizobaki.
Sasa 15 na maana sio wengi sana, maana watu wachache ambao baadhi ambao wanawakubali yeye. Kazi nzuri zinaachiwa.
Okay.
Ukiwa huwezi kuingia muziki ambao unataka, ndio unabaki kusema makelele.
Ukiwa kama msanii sasa, ni nini wito wako kwa Barakah The Prince hasa kwenye hizi vitu vyake ambavyo amekuwa akiviandika mara kwa mara, na yeye akiwa ni msanii ambaye bado yuko kwenye game na anashindana?
Iko hivi, unapokuwa unaona uko kimya sana, ibidi ufanye kitu ili watu waweze kukuelewa. Kama watu hawafanyi kitu hawezi kukuelewa, unakuwa unaona unapoteza time. Kwa sasa unaona ngoja nikae kwenye internet leo niangalie Instagram kuna kitu gani kinaajiri. Kama hakuna kitu kinachoajiri, unabaki unaongea ujinga ujinga tu.
Okay.
Yeah.
So anachokifanya Barakah sasa hivi ni kuongea ujinga.
Haongei kitu kizuri kinachostahili. Sasa ningeona angeongea kitu kizuri, asingesema watu wanapiga makelele.
Okay.
Mbona wanapiga makelele na nyimbo zinachukua jiwe, ala si mtu kachukua hivi, imekuwa top 10 namba 1, au imechukua hivi, kafanya hivi, imechukua hivi. Kwa maana wanafanya kazi nzuri, ingekuwa mbaya wananchi wangesema kazi mbaya.
Ni nini ambacho unamshauri?
Mshauri akae afanye kazi nzuri, au kama hawezi akae pembeni. Yes.
Akae pembeni.
Ila kama akashindwa akae pembeni ili aangalie muziki unakuja na vipi.
Game limemshinda. Haruhusiwi kutoa maoni.
Maoni anaruhusiwa kutoa kama yeye msanii, lakini inategemea na maoni anataka kutoa.
Asidisi kazi za wenzie.
Asidisi kazi zangu.
Na kama kazi ina makosa.
Kama ana kazi na makosa, sasa huyo alotoa kwani mwenyewe hakujua kama kazi yangu ina makosa? Kwa sababu huyo anotoa kazi ibidi afikirie kazi yangu ninayotoa ina makosa ama haina makosa.
Sasa unapoachia kitu unaweza ukawa hujui, kwa ushauri ndo watu kama hao ambao wametangulia, kuna jicho wanalo, akiona anaona ngoja ni mshauri wa YJ bwana, mwanangu pale bado ni makelele, jipange.
Na vipi unaanza kutengeneza kazi mpaka unatoka nje kabisa, ushafanya video na ushafanya kila kitu, utafuta YJ, ngoma yangu inaposikilize hii vipi, na makelele au ina matatizo? Mtu hawezi kuambia comment ya aina yote, kwa sababu yule producer anakutengenezea lazima akutengenezee kitu kizuri.
Okay.
Kwa producer anajitambua hawezi kufanya kazi mbaya. Kwa maana wa producer wetu wanatengeneza kazi wote, wakina Mr. Titacho, sio wakina nani, wakina nani, wakina Aba, kwa wanatengeneza makelele. Swali langu liko hapo.
Kuna maproducer wanaibuka lakini ambao wanajifunza kwenye muziki huo.
Wako wengi ndio. Ndio sasa nasema wote.
Inawezekana wakawa wanaachia ngoma ndo hao 80% sasa.
Kazi nzuri, maproducer wanafanya kazi nzuri na mimi napenda kazi zao.
Baraka akae pembeni. Muziki umemshinda.
Sasa hiyo iko yaani ni hivi.
Nidhamu imemwangusha.
Ukiona kitu kielewe, achana nacho, wewe fuata ya kwako tu.
Aache kudisi ngoma za wenzie, akae pembeni.
Yes, akae pembeni.